Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Nyassa Big Bullet kutokea katika nchi ya Malawi, ukiwa ni mchezo wa hatua ya awali raundi ya pili, na Simba Sports Club wamefanikiwa kuifunga magoli 2-0 klabu ya soka ya Nyassa Big Bullet kutokea katika nchi ya Malawi na kuweza kufanikiwa kuiondosha katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, na Simba wameweza kusonga raundi ya kwanza na atakwenda kushindana na mshindi kati ya timu ya soka ya Atletico Petro de Luanda ama mshindi kati ya Red Arrow ya nchini Zambia. Atletico de Luanda ni kutokea nchini Angola. Kwa upande mwingine, magoli ya klabu ya soka ya Simba siku ya leo yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Simba walipata bao lao la kwanza dakika 29 kupitia kwa Clatous Chama kutengeneza pasi safi, kisha Moses Phiri kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza, na bao hilo likaweza kudumu mpaka half time. Katika kipindi cha pili dakika ya 50 kupitia kwa mchezaji Augustine Okrah aliweza kuseti mpira safi, kisha Moses Phiri akaweza kuscore bao la pili na ni bao la ushindi kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuifanya Simba kushinda mabao 2-0 na aggregate kusoma magoli 4-0 mbele ya Nyassa Big Bullet. Siku ya leo Dejan Jogovic, mchezaji ambaye amekuwa ni kipenzi cha wanamsimbazi, alipata nafasi ya kucheza. Aliweza kuingia dakika ya 85 na kuonyesha mbwembwe zake. Hakika siku ya leo mzungu aliweza kuupiga mwingi. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanikiwa kufuzu hatua ya raundi ya awali, na watakwenda kukutana kama tulivyokuambia hapo na mshindi kati ya Red Arrow na Petro de Agosti kupitia kwa Haji Sunday Manara. Kwa upande wake ameweza kuzungumzia hili la Simba kufuzu kwenda katika hatua ya raundi ya kwanza. Lakini kwa upande mwingine ikumbuke siku ya jana nao pia tumeweza kuishuhudia Yanga Sports Club waliweza kuifurumusha magoli 5-0 klabu ya soka ya Zalan kutokea Sudani Kusini. Kwa hiyo Yanga nao pia wamefanikiwa kufuzu raundi ya kwanza, na Yanga atakwenda kukutana na mshindi kati ya timu ya soka ya Al Hilal ya Sudani ama St George ya Ethiopia. Sasa kwa upande mwingine Haji Sunday Manara anasemaje? Manara anazungumzia hat-trick mbili ambazo zimeweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele katika mzunguko wa awali. Anasema hivi: sio rahisi kumzuia Mayele kufunga, ni katili mno katika suala hilo. Goli 12 katika michezo 7 ya mwisho, zikiwemo 2 swafi kwa manyonyo, akimaanisha kwamba mchezaji Mayele naye pia alihusika kuiangamiza Simba katika mchezo ule wa ngao ya jamii, na Mayele ndiye aliyefunga magoli yote mawili. Manara akaendelea kusema hivi: ana akili nyingi ya kufunga, ana uwezo mkubwa wa kudribble mipira, ana nguvu ya kupambana, ana spidi na ni mzuri mguuni na kichwani, ni ball controller yake ni fantastic na bado sio mchoyo katika kuwapasia wenzake. Striker wengine hawawi na hizo quality zote, atakuwa nazo chache kati ya hizo, lakini Mayele amebarikiwa nazo kwa level kubwa mno. Ni public killer asiye na huruma kwa mabeki na makipa wa timu pinzani, na ile pressure spiness na ile sharpness yake kwenye boksi la adui ndiyo silaha yake kuu. Kwangu ndiyo namba 9 aliyekamilika zaidi katika ligi yetu kwa miaka 20 nyuma. Huyu ni Haji Sunday Manara akimsifia Fiston Kalala Mayele mara baada ya Yanga kutinga. Ndio hivyo ameweza kugusia kwamba Mayele pia alishawahi kuwafunga Simba Sports Club. Bwana, hiko ndicho kilichojiri. Nenda eneo la comment ka comment kwa kile alichokiongea Manara. Nini maoni yako, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.